Pocho pocho. Pocho pocho.
Baba, unajua mimi nashindwa kukuelewa. Toka umefika umekasirika, umenuna, sura umeikunja, umeivuta kama andazi lilokosa mafuta. Nashindwa kuelewa shida nini? Au labda ukupendezwa na hii supu ya kuku nikutengenezea bata labda.
Supu? Hivi wewe, mimi natoka kwangu nakuja hapa, unafikiri nakuja kufuata visupusupu? Au haya mativi unaonekea mabongo flavor?
Sasa baba, hayo yote yanatoka wapi? Umekuja kunitembelea, kuniona mwanao, tatizo nini?
Hivi hujui kama mimi baba yako mimi ni mjumbe? Najulikana huko kote kama mimi ni mjumbe. Au unataka nionekane mimi nimezaa bwabwa?
Baba, imefikia hatua ya kuniita mimi bwabwa? Jenda njafuye mzuna wane chepela cha. Yaani umetoka huko ulikotoka umeamua kuja kunitukana nyumbani kwangu.
Ndio, kama nakutukana ni sawa nikutukane. Umri wako wewe uliokuwa nao, una mke, huna mtoto.
Hayo maswala yalikuwa ya tukae tuongee. Kweli ndio uniambie mimi bwabwa?
Tuzungumze mara ngapi?
Sawa basi baba, mimi nikuahidi kufikia Jumapili nitakuwa nimekuletea mtu.
Jumapili. Ikifika hiyo Jumapili hujaniletea mtu mimi. Mimi nakumwagia radhi. Au ni mwage?
Hapana babangu, usifike huko usifike huko baba yangu. Mimi baba, Jumapili lazima nikuletee mtu.
Sasa mimi nisikilize, sina muda kukaa kuangalia ma TV. Mimi naondoka kwangu. Ila sasa hiyo Jumapili ule wako usimlete huyo mkwe.
Mzee Uyoga.
Bwana Njau.
Umetulia hapo unapunga upepo.
Napata pata upepo kidogo. Unajua Bwana Njau, hawa vijana wetu sasa hivi wana matatizo kweli kweli yani. Na hili swala kama nisingelitilia mkazo, huyo bwana asingelifanya. Yaani kwa jinsi mwanangu alivyonieleza, huyo mkwe wangu kwanza mtoto ana dini, mtoto ana maadili, ana heshima.
Nasubiri kwa hamu kubwa nini? Mkwe. Yaani
Baba.
Baba mkwe huyo.
Mkwe huyo.
Jamani. Baba mkwe. Baba mkwe, mimi nampenda mwanao. Jamani baba mkwe umependeza. Yaani kama profesa. Umepana baba. Jomba nakwambia. Yaani sasa yani mjomba subiri. Subiri mjomba. Ala Mwajuma. Mambo. Shoga yangu bala bala. Shoga yangu nimeletwa ukweni, shoga yangu. Nimeletwa kwa mjomba, nimeletwa kwa baba. Baba mkwe. Nakwambia baba mkwe kanikubali 100%, 100% shoga yangu. Mjomba mtu ananipenda. Yaani huyo mume ndio usiseme shoga yangu. Yaani shoga yangu yule mganga ulonipeleka. Yaani nimeroga mkoa mzima shoga yangu. Sio andani. Wa Tunduru. Si nilirudi tena? Yaani baba mkwe yupo hapa. Mjomba yupo hapa. Huyo mtoto wake nakwambia ndio usiseme shoga yangu. Subiri shoga yangu nakupigia. Subiri na mbea.
Patricia.
Mume wangu. Sasa mjomba, hiyo siku ya ndoa hiyo. No, yani nataka ile, yani pale DJ tu anasema tuingie, nakwambia tunaanza kuingia na Uno, wewe, uno.
Uyoga.
Wewe, uno, yani hatari.
Profesa.
Jamani, ani yangu yani hatari.
Profesa. Ni uchafu gani unaniletea nyumbani kwangu? Umeamua uje kunitukana? Hivi ni uchafu gani ambao umeuleta hapa kwangu? Mr. Njau. Hivi
Ana adabu huyu, ana adabu.
Baba.
Patricia, tuondoke au amekueleza toka mwanzo.
Una adabu wewe, una adabu.
nitakuja mimi niue mtu.
Tuondoke Patricia, tutakuja tu siku nyingine.
Hebu mtolee uchafu wako Uyoga.
Tuondoke. Twende, twende, twende.
Baba.
I say Mr. Njau.
Baba.
Twende.
I say. To.
Yaani kama yoga, yani sijui kama amewaza nini.
Mr. Njau, mimi naona kichwa kinaniuma bwana. Hebu ngoja kwanza niende nikapumzike bwana aisee.
Mapochopocho. Pocho